Na kwa muktadha huo, napenda kuelekeza yafuatayo. Kwanza, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na TCRA, endeleeni kusimamia sekta ya posta nchini kwa karibu zaidi ili iongeze mchango unaotakiwa katika pato la taifa. Kwa hiyo nataka muwe wabunifu zaidi. La pili, ushindani wowote ni lazima uwe na masharti na mazingira yaliyo sawa kwa wote wanaoshiriki. Na hivyo nawaagiza watoa huduma za posta binafsi muhakikishe mnakuwa na leseni ya utoaji wa huduma hizo kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Tatu, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ijizatiti zaidi kwenye utafiti wa ukuaji wa teknolojia ili kurahisisha utendaji kazi wa serikali kwa ujumla. Na jambo la nne, Shirika la Posta Tanzania, jengeni uwezo kwa wafanyakazi wa sekta ya posta ili wafanye kazi kwa weledi na juhudi kwa manufaa mapana ya taifa. Aidha, Shirika la Posta Tanzania mjikite kwenye misingi ya kibiashara, muachane na tamaduni hodhi zilizopitwa na wakati. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninapokaribia kuhitimisha hotuba yangu, naomba kusisitiza yafuatayo. Kwanza, mfahamu kuwa Shirika la Posta Tanzania ni mali ya Watanzania wote. Ni taasisi miongoni mwa taasisi zinazoaminika na serikali. Mafanikio ya Shirika la Posta ni mafanikio ya Watanzania wote. Kwa naomba nitoa wito kwa Watanzania wenzangu, tujenge tena imani na shirika letu kwa kutumia huduma za posta kwa manufaa yetu wenyewe na taifa letu. Aidha, taasisi na idara za serikali ni muhimu nazo zitumie huduma zilizoboreshwa za Shirika la Posta kwa maendeleo ya nchi yetu. Lakini jambo la pili, Kaimu Posta Master mkuu ametueleza hapa vipaumbele vya Shirika la Posta kwenda mbele. Ni ndoto njema sana. Watanzania wanachotaka sio maneno, tunataka ndoto hiyo itimie. Watanzania wanataka matendo. Watanzania hawali maneno, wanataka huduma nzuri, huduma inayoaminika. Kwa hiyo nitakabidhi hizo zana. Kwanza tuliwaongezeeni pesa, tulimbana waziri wa fedha hapa, Mama Samia nawapenda, lakini nataka niwaambie mkatumie hizo fedha kwa uadilifu, zitumike vizuri, asiwepo mdokozi kwenye fedha hizo za wananchi. Lakini tutawakabidhi leo magari na vitendea kazi vingine, mvitunze magari hayo yatumike ilivyokusudiwa, tusije tukayakamata yamebeba mizigo ya biashara ya wakubwa na maafisa wa posta. Lakini vinginevyo nitafikisha shukrani za Shirika la Posta kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwawezesha kwa fedha na vitendea kazi. Mheshimiwa Waziri, umesikia rai ya pacha wako, anataka swala la postcode liwe rolled out kwenda Zanzibar.
Kwa hiyo mshirikiane sasa, mshirikiane na pacha wako, ombi hili la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar lifanyiwe kazi na likamilike. Lakini jambo lingine, ninafahamu kwamba shirika la posta bado halina bodi baada ya bodi iliyokuwepo kumaliza muda wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ukishamaliza shamra shamra hizi zinazoongozwa na Mrisho Mpoto, balozi wa posta, basi ukaandike barua, ukamwandikie katibu mkuu kiongozi, umuombe uteuzi wa bodi ya shirika la posta ukamilike haraka sana.